Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Al-Kahf, kisa cha watu wa pangoni. Tulisimama jana katika aya ya 20 baada ya kwamba vijana hawa walivyofufuliwa na Mwenyezi Mungu, au bimaana walivyoamshwa, kwa sababu walikuwa katika usingizi ulioshabishwa kama kufufuliwa kama wamekufa kwa miaka mingi. Waliokaa mmoja wapo akasema, wakuulizana mmekaa muda gani? Akasema siku au sehemu tu ya siku, lakini hajaingia katika mazungumzo sana. Amesema qalu rabbukum a'lamu bima labithtum, Mwenyezi Mungu mwenye kujua zaidi mmekaa muda gani. Lakini muhimu sasa fabathu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadina. Jambo muhimu hapa katika kisa hata ikatajwa wariq, sio waraq. Waraq warqa karatasi, wariq ni fedha. Zamani wakiita wariq, na hasa coin ikiwa aina fedha ile wanaita wariq. Biwariqikum hadhihi, chukueni pesa hizi ila almadina. Na ndio sababu wa kujulikana kutokana na pesa zao zile zilikuwa zikitumika miaka kadhaa nyuma, ndio ikawa ndio dalili ya kuwajua kwamba hawa ndio wale watu waliokimbia, kwa sababu kisa chao kilikuwa maarufu, na Mwenyezi Mungu amejalia maarufu ili nini, akikumbushe tena kutokuamsha wale, ikawa ni kitu maarufu sana. Na kwa hivyo wakana nasihiana, falyanzur ayuha azka ta'ama falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf, warudi kwa taratibu na kimya kimya, kwa kuibiabia, kwa kunyemelea, ili usijulikane. Lakini kinyume kabisa, lazima utajulikana, utajulikana kwa aina ya mavazi, lazima utakuwa umebadilika, aina mambo mengi, utakuwa mtu mwenye kustajabu, juu uende wapi, kwa sababu majumba yaliyojengwa na uwezo, unaweza kukisia mwenyewe baadhi ya mambo bila kuambiwa, naturally automatically kwamba vitu vitakuwa vimebadilika. Haki akitoka tu pale nje, mbona hapa naona kama sivyo hapa tulipoingia, tulipolala jana au asubuhi leo ilikuwa kinyume, kwa ghafla vingine, lakini wacha nende njia ya mjini ndio hii. Na usifikiri kwamba ilikuwa karibu labda mita 500 au 1000, pengine ilikuwa kwa kilomita kadhaa, kilomita 5 10 pengine, sio. Na pengine walikuwa watu wanapokuja sehemu hizo kwa kija kwa mafarasi, si kwa maana ni karibu. Basi hapo ndio Mwenyezi Mungu ameamsha, na sasa hivi katika sija kutafuta chakula. Ndio akasema wakati waona nini, wanaambizana, anasema kwa aya 20, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada. Innahum, hakika hawa, umeona hali ilipokuwepo jana, tukakimbia kwa wao ni jana au leo, au sio? Hali mmeiona tulipokimbia sisi. In yadhharu alaykum, hapa yadhharu ala, kama kwamba mtu dhahri asili yake ni mgongo, yadhhar ala fulani, yani nini? Mtu kumsaidia, kumpa akae nyuma mgongo wake, kumsukuma au kumsaidia. Kwa hivyo inakuja nini? Wakikaa wakishirikiana wakasaidiana, wakikaa wakishirikiana wakisaidiana, ndio tu tunaipata hii ushirikiano kwa pamoja. Mwenyezi Mungu anatuambia sura ya kabla yake, sura ya Isra, anasema kulu, waambia Muhammad, la in ijtama'at al-ins wal jinn, wakikusanyika binadamu na majini, ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran, ili walete kama mfano wa Qur'ani hii, la ya'tuna bimithlihi, hawezi kuleta mfano wake Qur'ani, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira hata wakiwa nini, wakiwa pamoja wanataka nini, wasaidiane pamoja, majini na insi wakae pamoja, watunge wanavyotaka kutunga. Maana shetani hodari na mjanja na hila mbalimbali, wakusanyike na hivi kuonesha kwamba vovote mtakaofanya, si nyewe binadamu, tafuteni jinsi nyingine ya viumbe wakusaidieni kama mtaweza. Haya maneno yangu, haya maneno nimeyateremsha mimi, na hii ni haki tupu. Naam, wabilhaqi anzalnahu wabilhaqi nazal. Naam. Kwa hivyo hapa alipoambia kwamba innahum yadhharu, wakikaa wakisaidiana wakashirikiana pamoja mji mzima, basi ujue na tumeona namna gani watu wote walikuwa dhidi yetu. Yadhharu alaikum yarjumukum, kwanza kuna kitu cha mwanzo, wapigeni mawe yao.
Kwa sababu ni watu wengi kwa pamoja watafanya kama alivyompiga yule Sahib Yasin al-Najjar, Habib al-Najjar, wampiga mawe mpaka akamua. Kwa hivyo ni kitu chepesi kabisa. Kwa zamani Mtume SAW salam kaenda Taif, wamepiga mawe, yani watoto wadogo wakubwa, kila mmoja adha vurumisha tu. Naam, yarjumukum, ikiwa basi salama salama, au yuidukum fi millatihim, watakurejesheni katika mila yao, katika dini yao, katika kuabudu masanamu, kuabudu nyota. Kuna nyota mbalimbali wakiziabudu. Kwa hivyo wakikurejesheni kule khalas, walan tuflihu, hamtofaulu tena. Na nyie lengo lenu mpaka mkafukuzwa, mna maudhi yote mliyopata kwa ajili ya dini, lam tuflihu abadan. Mwenyezi Mungu anasema baadaye hapo, wakadhalika a'tharna, na namna hivi hivi a'tharna alayhim, ya'thuru ala shay, yani kukiona kitu kilichopotea kikagundulikana. Kwa hivyo tumekutambulisheni mbele za watu, na sasa hivi nimeshaamua wakati huu sasa tayari mtoke. Njia gani? Njia nishakupangeni, mmoja atoke akatafuta chakula, wakujueni na muone kwamba sasa hivi wakati umebadilika, tofauti na wakati mlioacha. Ni mnaona watu walikuwa maluni, wanaua watu bure, wanatia moto kila alikuwa Masihi wakati ule kwa mujibu wa visa, lakini kila alikuwa anaabudu miungu yao anasalimika, anaabudu Mungu wa kweli wa haki. Na hawa vijana walikuwa wakilingania dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya nini? Ya tauhid. Kwa hivyo hawa wanasema wakadhalika atharna alaihim, basi hivyo hivyo ndio tuliwajulisha, tuliwafanya watu waone, alaihim liya'lamu, ili wajue. Nani wajue? Ikiwa wao wenyewe wathibitishe ukweli wa Mwenyezi Mungu na uhakika, liya'lamu, ikiwa wale wa nje wajue vitakavyokuwa, liya'lamu nini? Anna wa'da Allahi haq, anna wa'da Allahi haq. Naam, kwamba wajue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki, ni ya kweli. Halafu hapo hapo anna sa'ata la raiba fiha, na kwamba saa kiyama cha kufufuliwa. Huu ni mfano mdogo, kwa hiyo mfano mkubwa saa ilipokuja. Ikiwa mimi nimefanya hivi, nimekulazeni miaka 300 na kwa hivyo bila shaka kila mmoja ataamini, na wale tangu hapo walikuwa waumini watu wa karne hii pia. Halafu yasikie haya na wanajua kisa cha watu waliopotea vijana hawa, halafu dalili wanazo zile pesa zao na kila kitu na maelezo walioeleza, bila shaka ndio kweli. Kwa hivyo nini, wajua kwamba wa'dallah haq, kwamba Mwenyezi Mungu atasimamisha dini yake, kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuwafufua. Na tizama, amewafufua aliowalaza kwa miaka yote. Ni kitu si cha desturi kwa binadamu kuweza kulala hata kulala wiki mbili, ila kwa mgonjwa, lakini moyo unapiga. Hawa wamelazwa kabisa, si mtu umri wa binadamu miaka 100, 150, 200, kwa zamani 300, lakini kulala alafu wakafufuliwa vile vile, na bado ujana wao ule ule, hakujabadilika kitu. Ingelikuwa wameamka na madevu mpaka yanakuburura au nywele zimefika mpaka magotini, tutasema kwamba wameishi miaka yote, lakini la, wameamka. Na hii dalili gani kujua kwamba hawajabadilika, kwamba wanaulizana wakajibu tumelala sehemu ya siku au nini? Mfano wake, mfano yule aliyolazwa 100 am, Mwenyezi Mungu anamuuliza kama labith, kasema labithu yawman au ba'dha yawm, kama umelala siku au sehemu ya siku. Kaambia la, umelala miaka 100. Dalili nini? Wewe hujasema uongo. Tazama chakula chako lam yatasanna, anzur ila ta'amika wa sharabika, chakula na kinywaji hakijaharibika vile vile fresh. Sasa hivi geuka upande wa tazama, anzur ila himarika, tazama punda yako. Tumekufanya aya sasa, tazama namna gani unapomfufua. Si nataka kujua kaifa yuhyi lahu hadhihi al-ardh baada ya kuwa imeshakufa, kaambia nitakuonesha vipi ninavyofufua. Subhanallah. Kwa hivyo hapa wajue kwamba anna saata la raiba fiha. Hapa imekuja anna saata, ya kwamba saa kiyama hakina shaka kitakuja. Katika surati al-Hajj inayofuatia baadaye, wa anna saata atiyatun, na inakuja tu, kutia nguvu zaidi kwamba inakuja. Hapa inatosha kwamba saa ipo, itakuja, haija itakuja, kuliko pale ilikuwa ni pahala ambapo inahitajika. Wewe mambo ya binadamu, ya ayuha nas, aya 5 katika sura al-Hajj, in kuntum fi raibi min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab, kama mna shaka nyinyi kufufuliwa, nimekuumbeni kutokana na mchanga, thumma min nutfa, thumma min alqa, thumma min mudghati mukhallaqati wa ghairi mukhallaqati, halafu mpaka kufanyeni watu wazima, kisha mnakuwa watu wazima, wanakufa udogo, wanakufa watu wazima, halafu watara al-ardha hamida, binadamu ndio huyo mwisho anakuwa Hajui kitu, baada ya kuwa alikuwa na ilmu akawa hafahamu chochote mbele yake, watoto wake hawajui mpaka anakufa. Wasal ardha hamida, naona ardhi imetulia. Fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat, kishusha maji ardhi yote yatikisika, miti mimea inachomoza, asia ihtazzat warabat ambatat min kulli zawjin bahij dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa annahu yuhyi almauta. Naona ardhi imekufa sasa hivi kwa hai, wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun, kama nilikuwa nimefufua na saa inakuja. Wale wanaopinga kwamba in kuntum fi raibi min al-ba'th, kama mna shaka katika kufufuliwa, basi wana saata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur, watatoa walikuwa katika makaburi. Kwa hivyo hapa tunapata maana wakadhalika arsalna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqq wa anna saata la raiba fiha. Na saa yote wanajulishwa wao na kuzidi yakini na kufurahi kwamba sasa hivi tumehifadhika, Mwenyezi Mungu ametuhifadhi. Bali la, mtafurahi zaidi watapojua kwamba huko nje watu wote watu wana imani. Watu furaha kubwa kwamba tuone watu wote wameamini, na hii ndio itakayokuja kuambiwa akishatoka mwenzao kwenda kutafuta chakula, waliyatalattaf, aende taratibu kimya kimya, wala yushiranna bikum ahada. Hii haitaweza kuwa atoka sijue mtu, la lazima atajulikana, au sio? Kwa hivyo akasema kwamba wakadhalika athana alaihim liya'lamu, ili wajue tumewafanya wajulikane kwa kule kutoka yule kijana mmoja katika wale akaenda kutafuta chakula, sasa hivi akajulikana. Na hii athana alaihim, kwa hivyo na group watakuja sasa hapa, au sio? Liya'lamu, ili wajue kwamba na wa'da haq. Nani wajue? Wale watu wa nje watazidi imani na iwe au wao wenyewe tu, hao watu saba, watu wangapi? Naam, inaweza kuwa wote au hawa tu au hawa, lakini kutaka kuthibitisha Mwenyezi Mungu uwezo wake na kwamba na sasa lengo hili hasa ile pesa imetajwa kwa ajili ya kujulikana watu pale, imetajwa maksudi. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba pesa iwe ni kitambulisho chao, ID yao ya kuonyesha sisi watu wa Tanzania, au sio? Kwa hivyo na hapa wanasaa atarabafia kuonyesha kwamba hawa walioamini wameamini haki na ni mafufua, tizama, na sasa wanajua kuna kufa na kuna pepo na kuna moto. Idh yatanazauna bainahum amrahum, wakati walipokuwa wana nini, wanagombana. Yatanazauna ni za ugomvi, au sio? Walipokuwa wakigombana jambo lao wao kwa wao wenyewe, bainahum, wao kwa wao, nani na nani, hal vijana hao, kwa sababu inasemekana wallahu aalam kwamba hawa twende tukaone ndugu zako, khalas nyinyi mko katika salama, watu wote wameamini na unaona, sio wanamwabudu Mwenyezi Mungu kweli. Kwa hivyo walipokuja wakawa inasemekana kwamba mbele nyinyi kaeni nje kwanza, usije mkawatisha ukashtuka, wacha mimi nende nitengeneze ni hai ile ni hii ile situation, wawe waridhike, alafu nyinyi subirini hapa nje. Sasa akasema riwaya, walipoingia ndani, hal wametoka tena? Hawajatoka, wamekufa, hawajafa, hajataja Qur'ani na kisa. Wengine wanasema kwamba alipoingia ndani khalas, Mwenyezi Mungu amewafisha moja kwa moja, khalas imetosha. Dalili tu wale wajue basi kuna kitu gani kingine muhimu waone, itakuwa tena tupate baraka zao tu, tuwapanguse mili yao tuwabusu tuguse. Ala, pengine muhimu kwamba watu washajua na wamekuja kuona pango lenyewe na mbwa wamemwona nje, na halafu yule kaingia ndani. Kuingia ndani inasemekana discussion kubwa, jamaa vipi, hatutaki mtu atuone, hatutaki sisi, Mwenyezi Mungu ametujalia hii kheri basi, au itakuwa uamuzi nini kimetokezea? Abadan. Muhimu hapa ugomvi umetokezea, kihatwa iliyobakia ni kwamba nini? Haya, sasa watu wameshakufa tena, kuishi kurudi tena. Kijana akaona wajukuu virembe wake watu wazima wana madevu, na yeye kijana bado shabab fitia, miaka 16, 17, 18, miaka 17, huyo mjukuu wangu. Mara wengine wakoloa wale wake zao na watoto wao. Huyo mkubwa wao Maximilian alikuwa na mke tena, mke yenyewe mtoto wa mfalme.
Alikuwa na
Kwa hivyo itakuwa maisha ya watoto wao, watoto na wajukuu na virembwe, watakuwa hakuna haja ya kuishi.
ndio hivyo hivyo.
Mfano wake kama visa vinavyotoka katika Uzair. Uzair wasema nini? Uzair alipokuja akaenda katika nyumba yake, akaambia mimi fulani fulani nalikuwa na mtoto fulani, mtoto wangu miaka 120 mpaka mjukuu wake kishafika miaka 70 sita. Yaani mtoto mdogo Uzair mdogo kuliko mjukuu wake.
Mjukuu wake kizee anamzaa. Sasa ukitizama kwa visa hal kweli au uongo, Allahu alam. Kisa mwanzo Qur'an haijataja hiyo, chukulia ya kweli ya kweli, wallahu alam bas. Kwa hivyo hapa inasemekana tuchukue hii rai kwamba nini, pale pale tokezea wakafa ndani, ikawa wale wamekaje, iliyobakia bwana, haya ndio mambo ya nini, hatujui, pengine mlango umefungika pia, wengine wanasema. Almuhim, tufanye nini? Hawa watu kwetu sisi ni watukufu, lazima tufanye jambo ili watu wajue wanaokuja siku za mbele. Mwenyezi Mungu mwenye mweza kufanya jambo lolote, kalifanya jambo hili kwa watu hawa. Tuweke alama, tuandike kwenye mawe, tuandike majina yao na mbwa, hata inasemekana mpaka mbwa na jina lake, wakaandika kwenye ubao, ndio hiyo inaitwa raqim, ili nini pajulikane. Na haya nasikia mkuja kwa upepo, ikiwa imepasuka pasuka, imevunjika, imepotea. Almuhimu alama hii haipo, lakini kisa cha watu hao Mwenyezi Mungu amekiendeleza, kinabaki mpaka siku ya Kiyama, kwamba watu hao kilitokezea. Kwa hivyo hapa sasa idh yatanazauna bainahum amrahum, jambo lao ile wanagombania, faqalu ibnu alayhim bunyana, wajengee jengo hapa. Rabbuhum alam bihim, Mwenyezi Mungu mwenye kujua zaidi kuhusu habari zao. Rabbuhum alam bihim, sawa. Kwa hivyo ibnu alayhim bunyana, jengeni jengo juu yao, Mola wao mlezi anajua vyema. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, yani kulikuwa na grupu mbili hapa, wale walikuwa na nguvu zaidi, walikuwa idadi wengi zaidi, walio support point fulani, tufanye nini? Wamesema lanattakhidhanna alaihim masjida, pahala pa ibada tutafanya. Wale walioshinda katika shauri wamesema nini? Sisi tutajenga msikiti alaihi, juu yao. Ndani tena nasikia inasemekana kwamba hawajaona wala kuingia ndani kufanya nini, lakini alaihim ina maana juu yao, ikiwa juu yao ina maana juu ya pango lile, sehemu ambayo wanaweza kujenga msikiti, ikawa pahala hapa pa eneo patukufu Mwenyezi Mungu amewalaza watu wake katika pango kwa miaka kadha kadha. Sasa nafikiri hadithi mpaka hapa imeshafahamika. Pointi nyingine sasa inakuja katika aya ya 22. Inasema nini aya 22? Sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. Maana aya hii sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, wale watu wa nje, watu waliokuja baadaye, hal alyahud walipokwenda Makureshi kwenda kuuliza, tuwaulize nini? Mwambieni, wakisema kwamba walikuwa watatu na mbwa wao wanne, walikuwa watano mbwa wao sita, walikuwa saba mbwa wao nane, mwambieni la, walikuwa watatu. Pengine Wayahudi wenyewe walikuwa hawajui idadi, sawa. Wengine wakasema nini? Watu tu, desturi wote wote. Wengine wakasema la, Manasara, kwa sababu watu wamekuja baada ya Isa. Kila mmoja akasema lake. Kuna wengine wakasema wale muasiruna linabii sasa, wale wanaoishi na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakishindania hiyo, hawajui idadi. Na Mwenyezi Mungu anaweka wazi kuhusu idadi ya watu hawa. Sayakuluna, watasema, wasayaquluna thalathatun rabihum kalbuhum, watasema walikuwa watatu, wanne wao mbwa wao, kalbuhum, mbwa wao. Alafu wayaquluna, na watasema khamsatun sadisuhum kalbuhum, walikuwa watano na wasita ni mbwa wao. Hapa akatia neno nini? Rajman bilghaib. Rajm ni kurusha jiwe tu, kuvurumisha tu, kuvurumisha kwa ghaib, kitu wasichokiona. Yani nini? Wanavurumisha jawabu bila kuona hakika, hawajui kweli wote, kwa kuvurumisha ovyo tu. Rajman bilghaib, yani kwa kubahatisha, kwa fupi, rajman bilghaib, kwa kubahatisha. Halafu unasema nini? Wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Kwa hivyo imekuja sayaquluna, sayaquluna, yaquluna, yaquluna, yani wanasema sema tatu. Kwa hivyo kuna choice tatu, Ukipata moja only 33% ya ukweli, au sio? Baridi. Na kwa hivyo ikiwa ni hivyo, ikiwa sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib, haya hizi possibilities mbili zimevunjwa kwa nini? Kwa maneno ya kuvurumisha tu, maneno ya nini? Kuagulia tu. Na imekuja sayaquluna sayaquluna alafu nini? Wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, hii rajman bilghaib, au kwa kuvurumisha ano hakika. Rai ilokuja aina ya tatu, wayaquluna sab'atun, ikaongezeka wa na wathaminuhum kalbuhum, na wanane wao walikuwa mbwa. Hii haijatiwa rajman bilghaib. Kwa hivyo wengi wamekwenda kwenye walikuwa idadi yao saba na mbwa wao walikuwa wanane wao. Wayaquluna sab'atun wathaminuhum kalbuhum. Kwa hivyo rajman bilghaib baidan anil haqq, kwa kuagulia dhannan bakat, sio sab'atun wa thaminuhum. Hii wai wanasema wa ni wao atf ya kuongezea fulani na fulani wa. Wengine wanasema la takrir lilhaqiqa, hiyo hakika yenyewe hasa, kwa sababu ukisema sab'a thalathatun rabi'uhum kalbuhum khamsatun la hii sab'atun wa na tena hakika thaminuhum kalbuhum, na kwa hivyo wa imetia uzito katika kwamba idadi ya sahihi kwa kuongezeka wa. Wengine wakasema la العدد الصحيح بسبب الواو لا. Wengine wakasema la, hii wao ina maana yake, wanaita wao thamania. Katika lugha ya Kiarabu, katika kawaida ukitazama wao thamania ni wao ya kutilia uzito wa jambo. Na wakasema kwamba Waarabu kuhesabu kwao mara nyingi wanahesabu 1 2 3 4 5 7, wakifika saba wakitaka kuongeza thamania wa thamania atia wao thamania wameita. Na ukitazama Qur'ani ina mifano, unakwenda katika aya inasema nini? At-taibuna al-abiduna al-hamiduna as-saihuna ar-raki'una as-sajiduna, tano, al-amiruna bil ma'ruf sita, saba wote. At-taibuna al-abiduna al-hamiduna watatu, as-saihuna ar-raki'una as-sajiduna, ngapi hizo? Sita. Al-amiruna bil ma'ruf saba, wa wanahuna 'anil munkar. Kwa hiyo na ile kuongeza kwamba ikifika idadi ya nane kwamba ni inatumika hiyo. Na hapo hapo imekuja tena katika nyingine, alafu tunakamilisha tena ya tisa wapi, walhafidhuna bihududillah. Imekuja aya nyingine nini? Asa rabbuhu in talaqakunna, katika sura Tahrim, an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Zihesabu sasa, muslimatin mu'minatin qanitatin, tatu hizo, taibatin abidatin tano, saihatin sita, thayibatin saba, wa abkara. Kwa hivyo wa ya kuongeza umeitwa wao thamania. Halafu pia imetumika katika siqa alladhina kafaru ila jahannam zumara hatta idha jaa, halafu wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha, kule futihat abwabuha, katika watu wa motoni alladhina kafaru. Ilipokuja siqa alladhina, na kundi la wale alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha, na iko wao mwanzo haina wao. Hii wao nini? Kwa sababu janna ina milango minane, thamania, wao thamania imekuja tena, lakini kule saba milango ya motoni saba, kwa hivyo hajaja wao. Hii katika rai ya watu wasema kwamba nini, wao kutia nguvu kwamba walikuwa saba na miomba. Still tunakuja pale pale kwamba nini, mara Mwenyezi Mungu hajataja, kataja hizo alivyosema wathaminum kalbuhum, halafu kasema qul, sema rabbi, mola wangu mlezi, a'lam, mwenye kujua zaidi, biiddatihim, kwa idadi yao. Still kamewacha kwamba nini, hakuna anayejua idadi. Sema mola wangu mlezi anajua zaidi idadi yao. Na akasema hii wao pia wanaopinga kwamba sio wao ya kuthibitisha kwamba saba na nane, ili iwe qul rabbi a'lamu biiddati, mola wangu tu mwenye kujua idadi yao, ili iondoke ile point kwamba sio kwamba wao ile ndio hakika kwamba walikuwa saba na mbwa. Maneno asema tazama. Alafu kule anasema nini? Huwa Allahu alladhi la ilaha huwa nini? Al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar. Ya nane ni al-Mutakabbir, hamna wa al-Mutakabbir. Kwa hivyo si dalili kwamba wao thamani iwe ina applicable kwa kila pale. Kwa hivyo Hizi rai mbalimbali. Kwa hivyo still inabakia kwamba idadi Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo zinaweza kuwa aqwal zote hizi khariji na hakika, saba si saba, watatu, watano na mbwa wa sita, abadan, zote hizi zinakuwa nje yani. Naam. Kwa hivyo hapa qul rabbi a'lamu biiddatihim ma ya'lamuhum illa qalil, hawajui idadi yao ila kidogo. Nani atakuwa miongoni mwa hao qalil akaijua? Hakuna. Kwa uthibitisho gani? Mwenyezi Mungu kamfungulia wahi akajua ila qalil. Pengine Mtume sasa anajua, lakini hajaeleza kwa sababu Mwenyezi Mungu hajataka kutia katika mfano. Au inaweza kuwa qalil yenyewe wale waliokuwa wa mwanzo, watu wa zamani, Allahu a'lam. Kwa hivyo ma hapa nakuja ma ya'lamuhum illa qalil. Fala tumari fihim, basi ya Muhammad, la tumari fihim, usikae ukabishana kuhusu maudhui hii, ila kama ndio inabidi huna budi, lazima ndio uzungumze kuhusu jambo hilo, ila miraa dhahira, basi mabishano ya juu juu tu, ukiweza kukimbia subject ikimbie, ila miraan dhahira, basi kwa kubishana kwa juu juu tu, lakini usiingie deep katika mabishano, ila miraan dhahira. Wala tastafti fihim minhum ahada, wala tastafti fihim minhum ahada, wala usije nini ukenda uka nini ukachukua maalumat fihim, istifta tatlubu alfatwa, la tastafti, usije ukauliza nani, kwa sababu Mayahudi si ndio wamekuletea swala hili. Usirudi kwao ukasema Mayahudi ndio wenye jawabu sahihi, nimekusha kuteremshia idadi, nimekusha kisa chote, idadi hawajui wao na nyie hamjui, si muhimu, lakini nakwambieni wao wanasema hivi. Wala usiende ukauliza ukataka kuhakika utakuwa hujui, kwa sababu wenyewe wanasema watatu, wanne mbwa, watano, sita. Kwa hivyo wala tastafti fihim minhum, msiwaulize kuhusu habari ya watu hawa wanaotaka kujua, abadan, never. Ahada minhum ahada, yeyote usimuulize. Hii ina maana dalili hadhihi aya irshad wa tawjih, ni mwongozo inatuelekeza lilumma wote Waislamu, kafati lumma, mpaka siku ya Kiyama, kwamba siku yote mtu asije akamuuliza ahli kitabu yote ile kitabu, na ilhali Qur'ani muhaiman alayhi, alhaimana ukubwa, kwamba kila kitu ina prove ukweli ni katika Qur'ani. Usije ukachukua katika kitabu chochote kingine ukawa ukasupport nini yako maudhui yako kwamba katika Biblia imesema hivi na hivi, ikawa ndio hoja kwako. Sema kwa kwamba hii riwaya imetajwa kule, ukweli unaweza kusema la ukweli Qur'ani imesema, ikiwa hajasema Qur'ani bora unyamaze, ili watu wajue tu kwamba vitabu vingine vimetajwa si kitu kibaya, lakini kwamba kile ndio hakika, kwa sababu kitabu Biblia imesema au kwa sababu Taurati imesema au katika suhufu zote nyingine, Zaburi au nini. Sisi hatuna haki ya kuchukua maalumati yoyote pengine ikawa tukachukua ndio thabit sahihi. Madha alhaimana lilquran, authenticity, full authenticity, thiqa ipo katika nini? Katika Quran. Kwa hivyo wala tastafti fihi minhum ahada, usimwele yote. Fa fi lqurani kifaya, fi lqurani iko kifaya ya kutosha ya kutufundisha sisi haya yote. Ili tumalize na aya 23, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Taban hii aya tushaelezea, tunapita mbio tu hapa kusema na Mtume sasa anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wala taqulanna, wala usije, wala taqul, usije usiseme tu, la taqul, usiseme, wala taqulanna, nuni inaitwa nuni shaddat wa nuni tawkid, ya kutilia nguvu, nuni ya nini? Emphasis, ku emphasize zaidi. Wala taqulanna li, kwa shay'in, chochote kile, inni fa'ilun dhalika ghada, mimi nitafanya jambo hili kesho, kesho nitafanya, kesho nitakupa pesa zako, kesho nitakuja kuchukua, kesho nitafanya nini, kesho nitakuazima gari yangu, kesho. La, wallahi usije ukasema. Kwa nini? Kwa sababu wewe humiliki hicho kitu utakuwa nacho kesho, huna humiliki ule wakati, kwa hivyo utakuwa hai, humiliki chochote, siha yako, uzima wako, umri wako, kila kitu. Kwa hivyo lazima useme atakupenda Mwenyezi Mungu, la taqulanna shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa insha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasit, na mtaje Mola wako pindipo ukisahau. Mfano umesema neno baada ya saa umekumbukia, sijasema inshallah, sema wakati ule, ndio hiyo maana yake. Au wakati wote umekumbuka mimi kitu fulani nimesema, kisha sema inshallah, mtaje Mwenyezi Mungu, sema inshallah wakati huo, bado valid inakuwa. Tayib, wengine wakasema la, wadhkur rabbaka Min at-tasbih wal istighfar, kwa kosa walilofanya, si kosa lakini sema nini subhanallah, sema nini astaghfirullah, istighfar. Kwa hivyo unakuwa kama umekava ile, kama kwamba unafanya qadha kwa ile ulioacha. Binadamu dhaifu anasahau mara moja, kwa hivyo hilo ndio maana yake, wallahu alam. Lakini maneno hayo ukitazama kama kwamba Mwenyezi Mungu anamrudi mtume wake, la wallahi, taadib. Mwenyezi Mungu inama adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Hivi ndivyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amenifunza nini? Adabu Mola wangu, na amenifanya ubora katika kunifunza mimi adabu kaifa kwa ahsan tariqa, yani kwa njia iliyokuwa bora. Hakuna yote anaweza kumadibu mtu kwa adabu nzuri, kumlea mtu kwa malezi yalikuwa mazuri. Kwa hivyo wanasema at-ta'dib wal-irshad, na maelekezo, wal-itab raqiq, lawama ya ndogo ndogo kabisa. Ikiwa hii ni lawama, wakati mwingine anaambiwa lawama Mtume sallallahu alaihi wasallam, afa Allahu anka, Mola wako amekusamehe, lima adhinta lahum, kwani umewapa idhini hata warudi wasende katika vita, wache nao wanafiki waende vitani pia, usiwape ruhusa, wanakimbia tu vitani hapo. Huyu anakuambia sijui mimi watoto naumwa, sijui mimi nyumba yangu ina buyuti na aura wa ma hiya biaura. Huyu anasema mimi sijui nikiona watoto wa manjano, rangi ya manjano wa kike kunaweza kufikinika mimi. Tazama, manake mpaka hizo sababu amezitoa wanafiki. Mtume anasema kaa kitako, kaa kaa. Mwenyezi Mungu anamrudi abali afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekisema lima adhinta lahum, kwani umewapa idhini wakae, wacha waende nao. Waite unafiki sema la ilaha illa Allah, kumbe wao wanaficha kufru katika nyoyo zao. Wacha wakahangaike, kwa sababu mnafiki hataki kwenda kuhangaika kwenye vita, napigana na mimi si katika dini yao. Wanadhihirisha Uislamu lakini wanaficha kufru. Kwa hiyo hapa wadhkur rabbaka idha nasit, mtaji Mola wako sana. Waqul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashad, asa Mola wangu ataniongoza njia iliyo karibu zaidi na yenye uongofu zaidi kuliko inayopita, yani kunielekeza kila kitu ninachotaka kusema, niwe nasema insha Allah, niwe nasema kwa njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana iliyokusudiwa hapa, wallahu alam. Tutasimama kwa aya hii inshallah, aya 23. Hadha wallahu alam. Kesho inshallah tunazungumzia masala ya kukaa kwao katika pango muda gani, alafu tutatoka katika kisa cha Kahf tena kuendelea mambo mengine inshallah. Hadha wallahu alam.